Mbele za Bwana, tunasimama mbele za Bwana. Kwa hivyo tunaposimama hivyo, wapendwa, tunaposimama mbele za Bwana, kuna ombi nataka ulifanye mahali hapa, ndio kwamba siku ya leo huenda mpendwa mtoto wako anaishi maisha kama yako, anaishi kama maisha kama ya baba, maana wewe umepita maisha magumu. Naomba siku ya leo umtenganishe, umtenganishe na hiyo maisha yale ambayo ulipitia wewe, yale ambayo baba yako alipitia, mtenganishe siku ya leo. Tenganisha mtoto wako leo, tenganisha mtoto wako leo na yale magumu ambayo umepitia, na yale magumu ambayo baba yako amepitia. Wenda umetapika mama yangu, wenda umetapika ndugu yangu, tenganisha mtoto wako leo, mtenganishe siku ya leo hayo maisha ya magumu, hayo maisha ya kung'ang'ana, mtenganishe.
Hivyo ninatulia mbele za Bwana katika jina la Yesu, natulia mbele za Bwana. Kwa hivyo ombi la mwisho ambalo utaomba siku ya leo, huenda mtoto huyu hukumzaa mahali umeoleka, wewe ndugu ulimzaa nje, si wa mke mwenye umeoa. Mwombe neema ya Bwana ikamtoshe, mwombe neema ya Bwana ikamtoshe, mwombe neema ya Bwana ikamtoshe leo, maana ulimzaa kwingine, wewe unaishi kwingine. Tangaza neema ya Bwana mahali aliko, tangaza neema ya Bwana kwa maisha yake, tangaza neema ya Bwana kwa maisha yake. Analelewa kwa ukoo ambao si wake, anakaa kwa jamii ambayo si yake. Mwambie Bwana mguse siku ya leo, mwambie Bwana mtembelee leo, mwambie Bwana muonekanie. Wewe ni mtoto wa kwanza na ulizaliwa kwingine. Mungu akukumbuke na akutembelee. Mungu akuonekanie leo. Nena neema ya Bwana iwe juu yake siku ya leo. Wacha neema ya Bwana imutoshe, wacha neema ya Bwana imutoshe, wacha neema ya Bwana imkalie, wacha neema ya Bwana imuinue, wacha neema ya Bwana imutoshe. Mungu akukumbuke, maana wewe ni Bwana. Asante Mkombozi, asante siku, asante Jehova Jireh, asante Mwana wa Mungu, asante Mtakatifu, asante Jehova Jireh, asante Mtakatifu. Kwa hivyo tunatulia mbele za Bwana, tunapata utulivu mbele za Bwana, tunapata utulivu mbele za Bwana. Wapendwa, Mungu atakukumbuka na Mungu atakutembelea, maana yeye ni wa ajabu. Kwa hivyo wacha turudi nyuma kidogo, maana tuko na vikundi viwili vya kuombea siku ya leo. Kwa hivyo leo ninaomba wale wasaliwa kwanza wenyewe ambao wako, wale wasaliwa kwanza ambao wako wenyewe wakuje mbele,
Unastahili.
wasaliwa kwanza ambao wako wenyewe wakuje mbele. Wale wasaliwa wa kwanza, kama uko mahali hapa utakuja mbele. Mungu akukumbuke na Mungu akuinue sana. Mungu akuonekanie siku ya leo. Wewe ulibeba uzito wote katika jamii, ulibeba hukumu wote katika jamii, lakini Mungu hatakuacha siku ya leo, maana amesema nitakasieni.
Wakumbuke Jehova, uwainue Bwana, watendee mambo makubwa Bwana, kuhitaji Bwana.
Mungu anakutakasa na anakuinua siku ya leo. Mungu anakujalia siku ya leo, mema yake anakushukia siku ya leo, maana alisema nitawainua. Wacha Mungu akawainue siku ya leo, wacha Mungu awatembelee siku ya leo, maana Mungu wetu ni Mungu wa ajabu. Ndio naona hata zile inakuwa ngumu. Mwambie Bwana, jiweke wakifu mbele zako siku ya leo. Mwambie Bwana, jiweke wakifu mbele zako, jiweke wakifu mbele za Bwana siku ya leo, na Mungu akutembelee na Mungu akuonekanie, ili utambulikane katika maisha yako, utambulikane kwamba ni mkubwa, utambulikane katika jamii yako. Mungu akupe neema na akupe ule huruma, hiyo rehema ikufikie siku ya leo. Mungu akutetee na kupigania leo, maana yeye ni Mungu wa ajabu, amejaa neema na amejaa huruma. Mwambie Bwana, nimekuja mbele zako, najiweka wakifu mbele zako siku ya leo, mbele ya madhabahu.